Kwa kuanza basi niseme nadhani kila mtu amewahi kusikia jambo kifo. Kifo, death. What is death? Yaani wewe unaelewa nini maana ya kifo? Kwa neno rahisi, it is a transition. Transition manake ni unahamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. It is a transition. Ni kuhamishwa. You are being transferred from one realm to another realm. Hallelujah.
Amen.
Unahamishwa kutoka katika ulimwengu wa mwili, unahamishwa, unaingizwa katika ulimwengu wa roho. Mtu anapokufa, kumbuka mtu ni nafsi iliyo hai, anaishi ndani ya mwili, ana roho. Haleluya.
Amen.
Mimi nina mwili, nina nafsi, nina roho. Roho ilitoka kwa Mungu, mwili asili yake ni udongo, ni hapa duniani, na nafsi imetokana na ile pumzi. Mungu anasema alivyomuumba mtu kwa udongo, akampulizia pumzi, naye mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa ni muunganiko wa pumzi ya Mungu iliyopuliziwa ndani ya mwili.
Amen.
Kwa hiyo it is a combination of the spirit and the body. Haleluya. Sasa kwa mtu anapokufa, roho inaachana na mwili, inarudi ilikotoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi ndio itakayekuwa answerable mbele za Mungu.
Amen.
Nafsi ndio itakayehukumiwa mbele za Mungu. Kwa mtu anayepokufa, mwili anaacha, ni ile roho ndani yako, ile nafsi inaachana na mwili wako. Kwa mwili unabaki kwenye asili yake, unarudi kwenye asili yake, kwenye udongo. Na yule spirit, yule soul anatoka, anaenda kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is a spirit, something which is not tangible by physical hands, lakini anakuwa transferred. Manake unapokufa ni roho imeachana na mwili. Na tukumbuke kwamba kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho, unapokuingia kwenye ulimwengu wa roho ni mahali pa umilele. Kwa hiyo mtu yoyote aliyoko duniani, uishi utembee ukijua kwamba baada ya maisha hapa duniani kuna umilele. Pale mwili wako unapotakapoachana na roho yako, roho yako inarudi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wakati unakuja duniani you are a spirit, ulitokea asili yako, ulitoka katika roho ukaingia ndani ya mwili, alafu ukatengenezewa mwili ambao ndio kuwezesha wewe kutembea hapa duniani ulipozaliwa. Kwa unapokufa sasa unatafuta kurudi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wakuja kwako ulikuja kama roho, lakini ulitoka kwa Mungu. Lakini kurudi kwako, ulipokuja duniani, ulipotengenezewa mwili ukazaliwa, kuna kusudi ambalo Mungu alikusudia utembee nalo hapa duniani. Kwa vile ulivyotembea hapa duniani, ndivyo ambavyo vitadetermine, ndio itatoa matokeo kwamba unaporudi kwenye ulimwengu wa roho, siku unakufa, unapoachana na mwili wako, umilele wako unaenda kuuspendi wapi? Mbinguni au kuzimu ya moto? Haleluya. Itategemea wewe uliishije hapa duniani. Njia pekee ya kuona Baba, ya kurudi kwa Mungu ni Yesu. Kwa kama wewe ulimpa maisha yako Yesu na ukaishi katika njia ya mwana wa Mungu kwa kumwamini Yesu, you are guaranteed uzima milele mbinguni. Lakini kama uliishi maisha mengine nje ya Yesu, umeshakwisha kuhukumiwa. Biblia inasema wale ambao hawajamwamini Yesu wamekwisha kuhukumiwa na sehemu yao ni katika ziwa la moto. Huo ndio uhalisia. Lakini kumbuka, mimi nimekuja hapa kwa habari ya mwaka wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ni mwaka wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ambao umemwamini Yesu, ulipompokea Yesu ulizaliwa mara ya pili. Naomba nitafutie mstari unaosema kwamba alipotoka akatuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tulivyomwamini Yesu, tukamkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulihamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulihamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tulikuwepo kama roho, ndio tunaishi ndani ya mwili, lakini pindi ambapo wewe unaishi kama mwanadamu uko ndani ya mwili wako huo bila kumwamini Kristo, uko chini ya dhambi, uko chini ya ufalme wa giza. Baada ya kumwamini Kristo, unapomwamini Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuzaa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, bali kwa Roho. Haleluya. Ukizaliwa na Roho, wewe ni roho, na anakuhamisha kutoka engo moja kwenda engo nyingine katika ulimwengu wa roho. Unahamishwa kutoka ufalme wa giza unaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Tukijiangalia hivi physically, siku ambapo nilipookoka, ungeniambia hayo maandiko kwamba tumehamishwa, Mimi nisingekuelewa kwa sababu kama rangi yangu ya mwili ilikuwa ni ile ile, nguo zangu zilikuwa ni zile zile, kuongea kwangu ilikuwa ni kule kule, chakula changu ilikuwa ni vile vile. Of course najiuliza, sasa nimehamishwa nini? Your spirit, roho yako wewe umehamishwa, umetolewa chini ya mamlaka ya giza na ukaingizwa chini ya mamlaka ya nuru. Haleluya! Na kwenye mamlaka hii ya nuru, aliye Bwana ni Mwokozi, ni Yesu. Haleluya! Na aliahidi ya kwamba anapokuja, anapoondoka kwenda kwa Baba, anamtuma Roho ambaye ni msaidizi, Roho Mtakatifu. Kwa mimi na wewe, baada ya kuokoka, Yesu anaachilia kwetu Roho Mtakatifu. Ukishapata mistari, tafadhali naomba uniambie, naomba tafadhali unisomee.
Wakolosai wa kwanza mstari wa 13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Naye alipotuokoa alituhamisha. Kwa kitendo cha mimi na wewe kuokolewa na Kristo, tulihamishwa. We were transferred from one kingdom to another kingdom in the spirit realm. Katika ulimwengu wa roho mimi na wewe tulihamishwa. Sasa kama tulihamishwa, tunaishi chini ya mamlaka ya nani? Huku tulikuwa chini ya mamlaka ya giza, huku tumeweka chini ya mamlaka ya Kristo, mamlaka ya Roho Mtakatifu. Mimi na wewe tunaishi kwenye ulimwengu wa roho. Before anything in the physical, kabla chochote kuwepo in the physical, kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Na kama tulikufa tukahamishwa, nimeanza kutoa mfano akasema kwamba mtu anapokufa unakuwa umehamishwa, yani unahamishwa, it is a transition. Sasa neno la Mungu linaturifaa kwamba tulikufa pamoja na Kristo. Mimi na wewe tulikufa lini? Tulikufa pamoja na yeye, tukafufuliwa pamoja na yeye. Mimi na wewe tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja na Kristo. Sasa kitendo cha sisi kuhamishwa, Kristo alipokufa alikuwa, kumbuka Kristo anakuja kufa, anakufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Haleluya. Kwa hiyo na kuna mahali Biblia imesema kwamba kabla ya misingi ya ulimwengu wako kuna watu alikwisha kuwachagua, alikwisha kuwabeba. Na kuna mahali pia kwenye neno hili hili linasema kwamba Kristo alikufa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Remember, things start in the spirit realm before they are manifested in the physical. Kwa kabla ya dunia kuwepo, Yesu alikuwa amekwisha kufa.
Amen.
Biblia inasema alikwisha kufa, yani kabla hata misingi ya ulimwengu. Maanake there was a prophecy, there is a word somewhere kwamba Kristo atakuja kufa physically, na wakati anakufa kuna watu walikwisha kulengwa, kuna watu mimi na wewe tulikwisha kuchagulia. Biblia imesema kwamba alitutenga kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, tulikwisha kutengwa. Kwa hiyo wakati Kristo anakufa, mimi na wewe ambao tumeokoka leo tulikuwa ndani yake, tulikufa pamoja na yeye.
Amen.
Kwa wakati anakufa I was with him, wakati anafufuka I was with him, wakati anapaa I was with him. Tumeketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho. Kwa wakati anapaa tulipaa pamoja na yeye na tumeketi pamoja na yeye.
Yes.
If you are living in Christ in the spirit realm, Roho Mtakatifu alipokuja akaachiliwa kwa wale wanaomwamini. Niamini mimi, you are not supposed to live as a physical person. Ndio maana nimeanza kutoa mfano kwamba is a transition. Kama ulihamishwa, wewe ujue kabisa ulihamishwa, you are a spirit in another location. Location uliozaliwa sio location ulionayo leo. You are in Jesus Christ. You were in the kingdom of darkness, but today you are in the kingdom of light. Na mwaka huu ni mwaka Roho Mtakatifu, basi inatakiwa uishi. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa ni watu wa Mungu, they are already people of God, sio wa shetani, ni wa Mungu tayari. Lakini watu hawa kuna nguvu inawaangamiza kwa sababu ya kukosa maarifa. Na leo Mungu anataka atukumbushe, atuambie maarifa yake kwamba mimi na wewe tunaishi na Mungu katika ulimwengu wa roho, tulikwisha kuhamishwa. Kristo wakati anakufa tulikufa pamoja na yeye, tukafufuliwa pamoja. We are spirit beings, sisi ni roho ambaye tunatakiwa, kama Roho Mtakatifu ndiye mwaka wake. Maisha yangu mimi na wewe tunatakiwa tuongozwe na huyu roho na si vinginevyo. I have come to tell you kwamba wewe ulikwisha kufa, unasubiri kifo kingine kipi?
You are already dead. You were transferred. Ndio maana nikaanza kutoa mfano wa mtu ambaye anapokufa, it is a transition. Kwa ulipokufa na Kristo, wewe ulihamishwa. Ulihamishwa kabisa na kila kitu kinachohusiana wewe, you were transferred. You were transported from one location to another location. Live, walk like somebody who has been transported to another location. Ishi, tembea, zungumza, enenda, tenda kama mtu ambaye alihamishwa, anaishi kwenye ufalme usiotikisika, ufalme usiotetereka, ufalme wenye mamlaka yote. Haleluya.
Amen.
Ishi kama mtu ambaye anaishi na roho ambaye ni roho iliyo kuu kuliko roho zote, a supreme God.
Amen.
Ishi, jiamini kama mtu ambaye umezaliwa na roho wa Mungu anakaa ndani yako, roho ipitayo roho zote unazozijua wewe. Tumesoma hapa kwamba Yesu alipokufa alikuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Nataka kuamini kwamba na uko ndani ya hao viumbe, alafu kumbuka umezaliwa pamoja na, we are transported, tulihamishwa from one location to another location. So you and I, mwaka huu maisha yetu tunatakiwa kama tumehamishwa. Naomba nifungulie Wakolosai 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma Wakolosai sura 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Endelea na mstari wa 3.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Naomba urudie kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Tulikufa. Tumeanza kusoma kwamba tulikufa na Kristo, si ndio? Tukafufuliwa pamoja na yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapa anatuendelea kutuambia ikiwa mimi na wewe tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja na yeye, tuyatafute yaliyo juu alipo yeye, tuyatafakari hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Biblia yangu ya Kiingereza sema, since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above where Christ is seated at the right hand of God. Set your mind on things above, not on earthly things. Hallelujah.
Amen.
For you died and your life is now hidden with Christ in God. Hallelujah.
Amen.
Kwa kama Kristo alikufa na wewe ukafa pamoja na yeye, ukafufuliwa pamoja na yeye, anasema moyo wako utafute yale yaliyo juu ambapo Yesu ameketi. Anaposema Kristo ameketi, maanake ni anatuonyesha mamlaka ya Kristo. Haleluya.
Amen.
It is about a seat, ni nafasi, haleluya, ya Kristo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ameketishwa pamoja na Kristo, yuko juu. Biblia inasema aliinuliwa juu kuliko viumbe vyote. Kwa wanazungumza juu ya nafasi aliyopewa Kristo na mamlaka aliyopewa. Haleluya. Na kama umeketi pamoja na yeye, maana yake na wewe unaishi na hiyo mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe uko kwenye nafasi, umebeba mamlaka, you carry authority. Haleluya.
Amen.
Kama Kristo alipoketi ipo nguvu, kwa sababu anasema jina lake amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Na kama umeketi na ambaye amekirimiwa jina lipitalo majina yote, be sure na wewe unabeba nguvu inayoambatana na hilo jina.
Amen.
Na kama jina hili, huyu mwenye jina anasujudiwa mbinguni, duniani na hata kuzima anaheshimiwa, be sure na wewe kuna mahali utaonekana unatembea na heshima kwa sababu una Kristo ndani yako. You are favored. Hallelujah.
Amen.
Kama huyu aliyeketi ndiye anaitwa mfalme wa amani, be sure na wewe kwamba kama umeketi pamoja na wewe, amani ni sehemu ya maisha yako. Anaitwa Mungu wa upendo, upendo ni sehemu ya maisha yako. Kwa anasema yatafakari yaliyo hapo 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 alipoketi Kristo katika mbingu.
Amen.
Usifikiri, usitafute ya dunia hii. Na if you want to rule, if you have to walk with the power, kama unataka kutembea kwa mamlaka na nguvu hapa duniani, lazima uishi kama roho, kama yule wa mbinguni, yani kama yule ambaye ameketi pamoja na Kristo kwenye enzi yake.
Amen.
Set your mind on things above, not on earthly things.
For you died and your life is now hidden with Christ in God. Ulikufa pamoja na Kristo na uhai wako umefichwa ndani ya yeye katika Kristo Yesu, ndani ya Mungu wetu. Wewe hangaika hivyo unavyohangaika, unafikiria mjomba, shangazi, unafikiria leo utakula nini, utavaa nini kesho, unafikiria ada za watoto, unafikiria wewe. Uhai wako uko ndani ya Kristo, umefichwa ndani ya Kristo. So whatever you need, it is in Christ Jesus. You have to walk and led by the Spirit, by the Holy Spirit, ambaye yeye ndo alitumwa aweze kutusaidia tunapotembea hapa duniani. Biblia inasema kwamba yeye atachukua yale aliyoko ndani ya Baba, atatupasha habari yake. We are spirits living in the realm of the spirit katika Kristo, lakini we have a physical body, we are walking on this earth. Na Biblia inasema kwamba mwili na roho vinashindana. Hapa najaribu tuambie kwamba tujitafute kwa Mungu, tutembee kama roho, tuishi kama roho, tutafute namna yote ambavyo tunaweza kushinda mwili usiwe na nguvu juu yetu. Mambo ya mwili, mambo ya dunia hii yasiwe na nguvu juu yetu. Sisi tuwe ndo tunatawala, tusiendeshwe na mwili, tusiongozwe na ya dunia, tuongozwe na yaliyoko rohoni kwa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.